Farmers in Nyeri are adopting mixed agriculture to help them generate all year-round income. Macadamia nuts, I beg your pardon, are what they are diversifying into alongside maize. Now, the farmers admit the demand for the crop is rising locally and abroad. KTN's Carol Nderi now reports on the journey into this venture thus far.
Despite assurances given by the government, promises to revive the fledgling coffee sector, some farmers have opted to supplement their meager earnings from coffee by venturing into the cultivation of macadamia. Dairy and coffee farmers in Mukurweini are now toying with the macadamia farming as an alternative to coffee. This is after one of the farmers in the area, Mambo Thieri, began the cultivation of macadamia seeds. He has since learned the ropes of the trade, so much so that other farmers are flocking his home to acquire free grafted macadamia nut seedlings. A kilogram of raw macadamia nuts is currently fetching 100 shillings.
Ukicompare kahawa na makondofia na makadamia, makadamia iko mbali, iko bei mzuri na tena ni ya kulipwa hapo hapo, sio kama kahawa ya kwenda kugojea. Unagojea saa ingine hata hujui unauza rate gani, unapeleka kahawa la kuvuna alafu unagojea pesa ili hujui ni ngapi. Kwa hivyo tukipata makadamia kwa wingi inakuwa imefaa zaidi kushinda kahawa.
Ukipanda kwa kahawa haiharibu kahawa. Kwa hivyo ukiweka miti yako 10 ama 20 bado unaendelea kulima kahawa yako na mikadamia pia. Kwa hivyo hii kile tunafanya ni kuongeza tu, tunaongeza pesa kwa mkulima wa Mukurweini ili aweze maisha yake iende kuendelea mbele na aweze kusomesha watoto.
Speaking during the launch of a macadamia farming program, Mambo Thieri, who is also the initiator, said that venturing into alternative cash crops is the only way to rescue farmers from poverty.
Ile kitu inaweza saidia watu wa Mukurweini ni makadamia.
Tutang'oa kahawa nusu tupande makadamia, na ikizidi sana tung'oe yote tupande makadamia.
Carol Nderi, KTN News, Nyeri County.